Unataka nini katika haya maisha? Je, unataka nini katika haya maisha? Watu wengi duniani hawapati kwa sababu kwanza hawajui ni nini wanachohitaji. Mungu yuko tayari kutupatia mahitaji yetu, lakini tusipoelewa tunataka nini, sijui atatupatia kwa namna gani. Ndiyo, ni yeye anayesema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hiyo ni Isaya 43:26. Ni wewe ambaye unahusika kuijenga nyumba yako, lakini ni ngumu kujenga nyumba bila kukaa chini na kufanya tathmini ya gharama inayohitajika kwa kila hitaji la ujenzi. Hivyo kabla ya kujenga utahitaji kukaa chini na kukokotoa gharama zote zinazohitajika, na kisha ndipo uanze kujenga nyumba yako ile ambayo unahitaji. Lakini usipojua unahitaji nini katika maisha, utakuwa ni mwenye kutaka kila kitu, na kwa sababu hiyo waweza kukosa kila kitu, kama Waswahili wasemavyo, mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote kwa pupa. Je, unahitaji nini katika maisha? Je, hicho unachohitaji ndio stahiki ya uwezo Mungu aliyokuumba nao? Basi hili si jambo dogo wala la mzaha. Kaa chini, mwombe Mungu, angalia unahitaji nini, uanze safari ya kukitafuta. La sivyo, maisha ni mafupi mno. Mungu anatamani ukue, uendelee na ulete matokeo yenye utukufu kwa yeye kukuumba. Mweleze unahitaji nini kwa ajili ya kumtukuza yeye na kuwasaidia wale aliowaumba, na yeye atafanya kitu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Unapokuwa na uhakika wa kile unachokihitaji, songa mbele, utakipata. Je, unataka nini katika maisha? Unataka nini katika dunia yako? Unataka watu wakufanyie nini? Je, wewe unataka uifanyie nini dunia? Hatari kubwa inayoikabili dunia leo ni kuwa watu wengi wanataka kuwa na kila kitu, na kwa sababu hiyo wameishia kukosa kila kitu, au wameishia kutoa matokeo hafifu sana na ya kawaida mno, kwa sababu hawana eneo ambalo wamechagua kuwa wabobevu. Lakini kwa upande mwingine, wale waliochagua kuwa wanataka kitu fulani na wakakazana katika kukitafuta kwa kina, kwa kujifunza, kufanya kazi, kugundua na kuvumbua, hatimaye walikipata. Japokuwa ilitumia muda mrefu, pesa nyingi, nguvu nyingi, wakati fulani wakatoka jasho na kupata maumivu makali, walikuwa wavumilivu na wakapata kitu bora, ambapo kila walipokiangalia na kuona watu wakikitumia walikuwa na furaha na kuona kuwa wamefanya sehemu yao katika hii dunia. Je, wewe utaifanyia nini leo hii dunia? Kaa chini, tafakari kwa makini. Usipoelewa unataka nini, huwezi ukapata chochote. Kaa chini, tafakari kwa makini. Ukishaelewa unataka nini, songa mbele. Ni kweli kuwa wewe ni mwanafunzi na una bidii sana ya kusoma, lakini je, katika kusoma unataka nini? Wewe ni mfanyakazi, katika kufanya kazi unataka nini? Isije ikawa unapiga mbio za bure. Unahitaji kuelewa unataka nini pale kwenye kile unachokifanya, na ukishakielewa unahitaji kufocus, unahitaji kulenga, unahitaji kupambana bila kujali kuna vipingamizi gani. Ukimweka Mungu mbele na kuendelea kufanya kazi kwa bidii, hakika utafanikiwa. Hii ni AwuuTV. Uwe na wakati mwema. Mungu akubariki.